Siku chache baada ya kuapishwa kama gavana wa pili wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir leo hii ameanzisha zoezi la kusafisha jiji la Mombasa kwa kuondoa maeneo ya kutupa taka, akitangaza mbinu mpya ya kutupa taka ambayo itahakikisha usafi unadumu jijini.
Tumeanzisha program ya kufunga hizi dumpsite zote zilizoko katika maeneo ambayo kwamba hayafai kuwekwa. Everything has to change. Transfer points will now be directly kwa magari.
Kwa hivyo hakuna mtu yote ataruhusiwa kutupa taka chini. Lori litakuja kama ni mawili, saa zile ambazo wale waste collectors ambao wanachukua takataka kutoka manyumbani ambao tumekaa nao tumezungumza. So saa ile watakuja na mikokoteni yao na kila kitu, watabandika juu ya lori na itakwenda.
Tukitoka hapa kuna na nyingine ile ambayo iliyoko VOK. Nashukuru ile Mbaraki tayari imemaliziwa na imefungwa. Kutawekwa maaskari wa anti-dumping katika maeneo haya,
Gavana Nassir ametangaza kuondolewa ada zinazotozwa kampuni za kusafisha taka hadi maeneo ya kuchukuliwa na magari ya serikali ya kaunti, akisema ada hizo zimekuwa kikwazo kikuu kwa wengi.
na tumesema ya kuwa tutatoa ile ada ya magari makubwa yale makampuni yanaolipa kule Mwakirunge, na hizi kampuni ndogo ndogo matuktuk na mikokoteni, hakuna mtu kulipa ada yoyote kuja katika transfer point, kwa sababu wao ndo wanasababisha, kwa sababu ya zile gharama mtu anaanza kubwaga bwaga barabarani. Kila mmoja atafute riski yake, lakini isiwe ni sababu ya kuchafua mji wetu. Ikiwa zile kampuni tume waive those fees, they will take personal responsibility wakipatikana wanamwaga. Na hata leo nashukuru there's been an operation in the morning, na wale watu wenye kumwaga mwaga barabarani wameanza kukamatwa tayari.
Awali, gavana huyo na naibu wake walishuhudia kupeanwa kwa magari madogo ya kukusanya taka kupitia mradi wa Circular Economy wa shirika la WWF. Mwenyekiti wa mradi huo Asma Awad amepongeza juhudi za gavana na kuwarai wakazi kujukumika kudumisha usafi wa jiji.
Siku ya leo tunapeana these mini trucks ama tuk-tuks ambazo ziko modified za kucollect takataka hapa Mombasa. Na hii ni katika mradi mkubwa ambao tunafanya kazi na hawa waste handlers wa Mombasa wapate kuokota plastics, wapate kupeleka plastics for recycling, zile plastics zisibaki kwa mazingira. Sote tujukumike katika kupunguza plastiki kwenye mazingira. Na leo nimefurahi His Excellency the Governor amesema kwamba hivi karibuni sheria ya Mombasa ya Solid Waste Management itatekelezwa, ambapo watu penalties wakiwa wanachafua mazingira kiholela.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Emmanuel Mwango.